Pasco, tumechakata hapo kwa kubwa sana, lakini nikiwa naendelea pia kuisoma hii comment yake, huyu anasema mpaka hivi sasa hawajasajili na zimebaki siku chache dirisha kufungwa. Natumai pia comment huko zipo nyingi sana za wadau ambao wanakuulizia. Simba umewatazama kwenye ile mechi dhidi ya Azam FC, wanahitaji maboresho sehemu gani? Na wachezaji ambao wanahusishwa wapo sokoni. Natumai friji lako aligandishi, nataka tuwaeke hadharani hapa leo. Na Steve Barker amesema wana kazi kubwa sana ya kufanya, na kituo kinachofuata ni dhidi ya Esperance de Tunisia. Hapo hapo Simba wanahitaji maboresho sehemu gani, na hao wachezaji kweli ni wachezaji ambao watawasaidia nini ambao utawaweka hapa hadharani, David Pasco?
Upande wa Simba Sport, Mimi ningekuwa niko Simba nisingehangaika kabisa na kutafuta wachezaji kwa sasa.
Of course. Usingesajili.
Hawani sasa wengi. Kusajili sasa hivi ni kutumia tu fedha vibaya. Kwa sababu hata angeletwa Messi na hata angeletwa Cristiano Ronaldo, wangefanya kitu gani? Wangefanya kitu gani? Na nani aliyokuambia wachezaji wa Simba ni wabovu? Sajili ambazo zimefanyika ni Fadlu Davids amefanya. Hivyo leo utaniambia Bajaber Saboi ni mbaya, ni mbovu?
Of course huwezi ukatumia
Bajaber Saboi ametoka polisi ya Kenya akiwa top. Amecheza hadi Harambee Stars. Hata kwenye michuano ya CHAN Bajaber walikuwa wanamtaka pale. Unanipata vizuri?
Sahi.
Lakini huyo Bajaber huyo kaenda Simba sasa hivi anafanyaje? Si anatia huruma? Bajaber sasa hivi anafanyaje?
Na akiingia unaona kabisa ana kitu.
Akiingia si unaona na kitu? Bajaber Starboy. Bajaber Starboy.
Sahi.
Ukiangalia ukienda kwa Jonathan Sowah. Nani anasema Jonathan Sowah amefeli? Alivyokuwa Singida alikuwa anafanya nini?
Sahi.
Eh?
Anafunga.
Si alikuwa anafunga?
Sahi.
Haya. Mpale mbele una Jean Charles Ahoua. Msimu jana alifanya nini? Si balaa. Una Neo Maema ambaye yuko kwa mkopo. Huyo ndio umwache. Neo Maema analipwa almost milioni 50 na kitu mshahara kwa mwezi.
Pesa nyingi sana.
Lakini unakuwa naye wa nini? Yule ndio unaweza ukasema namwacha huyu, hamna kitu ambacho ananipa. Kama ambavyo Yanga walifanya kwa nani? Kwa Boeli, sio?
Kwa Boeli, sahi.
Morris Abraham ni mbaya.
Mzuri.
Dese Mukwala ni mbaya. Msimu jana alikuwa goli 13. Mbaya.
Mzuri.
Mbaya.
Mzuri.
Mbaya.
Mzuri.
Una mwalimu ametoka Wydad Casablanca, amecheza FIFA Club World Cup. Mbaya.
Mzuri.
Eneo la ushambuliaji wote una wachezaji wazuri. Winga una Mpanzu, winga una Kibu. Una Bajaber. Haya, unasemaje mbaya? Chini pale katika eneo la center back Simba ndo anapaswa kuongeza sababu Chamou Karaboue nafikiri huyu anapaswa kupisha. Hakuna cha maana anachofanya kwa kawaida sana. Tayari wana mtu anaitwa Rushine De Reuck, najua anafaa vizuri lakini pia majeraha hapa na pale, lakini tayari kuna bwana mdogo Wilson Nangu anafaa vizuri sana. Kina Masinde wapo pale. Alassane Maodo Kante. Simba anahitaji eneo la kiungo namba 8 kama Fabrice Luamba Ngoma, ndio kitu ambacho anakosekana kwa sasa. Maodo Kante is a good player lakini ana short temper. Lakini hawezi pia kuhold ile pressure timu inapokuwa inashambuliwa.
Sahi.
Kwa anahitaji pia katika eneo hilo la kumuongezea nguvu. Alassane Maodo Kante ni mzuri lakini bado pia anahitaji pia mechi nyingi ili kuweza kuprove hilo ule ubora wa Fabrice Luamba Ngoma. Maeneo mengine yote yako sawa. Sasa wanaenda kuongeza wachezaji kama sio kutumia hela vibaya.
Kwa nini Barker amesema anahitaji wachezaji watano na ameorodhesha winga lakini pia kiungo amezungumzia na mabeki. Kwa nini kama wachezaji waliopo ni wazuri, kwa nini Barker amependekeza kusajili tena?
Barker amefanya hivyo kwa sababu kwa sasa hivi ameangalia wachezaji ndani ya muda mfupi, amekosa taji, anapata hasira. Anaangalia yeye unajua hajasajili mchezaji hata mmoja. Barker anachokifanya yeye anataka na yeye asajili wa kwake. Na hapo anapokuambia anataka ile South Africa, anajua ana wachezaji wengi kule. Kwa hiyo Simba wanaweza kumanage kwenda kuchukua wachezaji wa gharama pale South Africa.
Sahi.
Barker yeye anataka kwenda South Africa kurudi kwenda, anajua wachezaji wapo pale. Chipa anajua wachezaji wapo wa kutosha. Stellenbosch timu alikotoka.
Sahi.
Kwa anawaambia anataka wachezaji watano na hao wawe wa South Africa. Anaamini wataenda kumsaidia.
Sahi.
Na kama sio South Africa kutoka maeneo mbalimbali lakini ambao watafiti kwenye mifumo yake. Na yote haya yanatokana na nini? Kwa sababu mwanzo alisema hata sajili. Kwa sababu wachezaji waliopo wapo anataka waone.
Awaone.
Sasa amewaona, hawampi kile ambacho anakitaka, ndio maana anataka kasajili. Simba sasa hivi wako kwenye mazungumzo na beki wa kati nahodha wa Asante Kotoko Samba Onel Ndongani.
Samba
Onel Ndongani. Huyu Ndongani ana umri wa miaka 25. Anatokea taifa la Ghana huko.
Sahi.
Na huyu mwamba bana anatakiwa na Simba, beki wa kati huyu. Samba yeye bana kuna vilabu vingine ambavyo vinamhitaji pia kama Azam.
Sahi. Nao pia ameenda. Kwa hiyo pengine ni mchezaji ambaye Akija Simba ana kitu.
Ameonyesha pia nia ya kumtaka Samba.
Sijamshuhudia to be honest, sijamuona, nimeona tu video zake kwenye clip zake za YouTube. Lakini sijamshuhudia kwenye ubora huo. Lakini Asante Kotoko to me sio timu kukompea na ligi yetu, kwa sababu yani sio ligi Ghana, sio ligi bora kama Tanzania. Hata wachezaji wengi wanatoka East Africa sasa hivi, labda Ghana, nani nani hapo Kenya, Burundi, Uganda, bado huwezi kukompea na wachezaji wanatoka kwetu zaidi labda ni ile kwa sababu individual brilliance kama kina Okello ndio unaweza kusema ni wachezaji wazuri.
Sahi.
Lakini ukisema mchezaji kutoka Asante Kotoko, hapo unaenda kuangalia individually kwamba ni mchezaji wa namna gani, kiwango chake kikoje, anaweza kaenda kafiti sehemu fulani. Lakini kwa ligi yetu sasa hivi, ligi yetu iko juu. Kwa hiyo Samba kama watampata, anaweza labda pengine akaenda kuwasaidia na kuna kitu labda amekiona sababu anatumia mawakala wao, lakini kwangu mimi mpaka nimuone ameonyesha kitu gani pale. Kwa hiyo anataka kuimarisha eneo la beki mmoja wakati.
Sahi.
Nilisema hapa kama unakumbuka, si ndio?
Sahi.
Nilisema hapa kama unakumbuka, lakini bado wakati huo Steven Barker anataka kuboresha pia katika eneo lake la benchi la ufundi, na taarifa inaniambia sasa hivi Steven Barker amepeleka jina la aliyewahi kuwa kocha wa Mamelodi Sundowns chini ya umri wa miaka 19, Christopher Bergman.
Anataka muongeze.
Christopher Bergman mwenye umri wa miaka 36. Nimepata taarifa kwamba muda sio mrefu huenda akatangazwa na Simba, akajiunga na Simba ili kuongeza nguvu katika eneo lao la benchi la ufundi chini ya Steven Barker.
Sahi.
Na Bergman tayari ameshamalizana na Mamelodi Sundowns na mazungumzo na Simba nayo yamekwisha kamilika.
Sahi.
Kwa hiyo kinachosubiriwa sasa hivi, Bergman anaingia pale. Huyu ni kocha wa Mamelodi Sundowns chini ya umri wa miaka 19, anaenda kuongeza nguvu. Kumbuka wana video analyst kutokea amepita Mamelodi Sundowns, wana kocha makipa yule ni Mzambia ambaye pia amepita pale South Africa. Kwa hiyo benchi la ufundi la Simba sasa hivi linatawaliwa na South Africa. Kwa hiyo viongozi wanapaswa kutia nguvu pale. Steven Barker one of the best, ni kocha mzuri sana, lakini kama atapewa support, atapewa wachezaji anaowataka, huenda akawafikisha anakotaka kufika.
Kuna mchezaji mmoja ambao kwa taarifa zinaeleza pia kwamba Chiku Salima, faili lake umelipata?
Nimelipata huyo naye anatajwa kwamba anaweza akatua pale, lakini mimi naona bado tu amefaa vizuri kwenye ligi yao of course. Kwa kufaa vizuri amefaa vizuri kwenye ligi yao, lakini je, akienda pale ndani ya Simba ataenda kuongeza kitu gani?
Sahi.
Yani ataenda kuongeza kitu gani?
Na hapo ndipo kuna mjadala.
Kwamba okay, amefaa vizuri huko alikotoka. Je, ndani ya Simba akienda anafaa kitu gani? Ndio maana mimi leo sitaki kujimaliza kusema maana akitoka huko akienda pale atafanya, kwa sababu wengi wameenda pale wameshindwa kufanya kile ambacho watu wengine wamefanya.
Bwana Pasco, tumezungumza kwa upana sana kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba, sajili ambazo wanazitilia rada hivi sasa ama wanaziangalia kwa ukubwa sana, umeziorodhesha hapo, lakini tukiwa tunamalizia swali moja la mwisho, muda ni mchache sana. Young Africans, taarifa zinaeleza ni rasmi wamekamilisha usajili wa Allan Okello, na Engineer Hersi alionekana Uganda na hapo hapo usiku akaonekana New Amani Zanzibar. Vipi usajili wa Okello? Tayari deal done ama bado?
Kwa Okello niseme tu tayari bana, mimi binafsi kwa Allan Okello tayari. Allan Okello tayari ameshamalizana naye mkataba wa miaka 2.5.
Miaka 2.5.
Miaka 2.5, na engineer alikuwa ametuma ofa tayari, lakini rais wa klabu hiyo bwana Lawrence Mulindwa akawa amesusia kidogo kwa sababu jamaa lina fedha liko vizuri, akasema bwana huyu kijana namtaka walau amalize mwaka hapa, baada ya hapo tutazungumza. Engineer akaona usinitanie. Na engineer aliwahi kusema kwamba yeye akimtaka mchezaji yoyote lazima ampate.
Sahi.
Engineer ametuma ofa kwa pesa za Uganda inafika bilioni 1, lakini kwa fedha ya Kitanzania inafika kama milioni 600 hivi na kitu.
Bilioni 600, lakini ndio pesa ambayo Yanga wamefanikiwa kumnasa Allan Okello.
Mpeleka pale, lakini engineer akaona kwamba haitoshi, akasafiri hadi Uganda. Amefika pale wakakaa kwenye meza mazungumzo pamoja na rais wa klabu ya Vipers bwana Mlindwa, Lawrence Mlindwa, akakaa pale wakajadili kwamba watu wanamtaka mchezaji kwa malengo yapi, akaweka pale fact zake, na unajua engineer kisha safiri hawezi kukosa mchezaji anayemtaka.
Sahi. Sahi.
Wakapiga picha tayari, akakabidhiwa jezi namba 10 na kule namba 10 anavaa Okello.
Sahi.
Na baada hapo tayari dili imekamilika. Kwa hiyo kinasubiriwa wiki ijayo siku ya Jumatatu hapa tutamuona Allan Okello akisaini mkataba ndani ya klabu ya Young Africans, kwa sababu tayari mchezaji alikuwa yeye mwenyewe akili yake iko ndani ya Yanga. Mazungumzo mwanzo alifanyika, alikuwa anamtaka yeye mwenyewe. Engineer alishatuma kwa majasusi kwenye kambi yake, na mchezaji akasema mimi ofa nimekubali, lakini pia Project ya Yanga nimekubali, anaamini itamfikisha mbali sana.
Sahi.
Sasa imagine una mtu kama Allan Okello ameshakamilisha usajili, alafu una mtu kama Pacome Zouzoua, Maxim pia kina Damaro wale kule chini, hivyo wategemea itakuwa ni Yanga namna gani? Kwa hiyo kwa Allan Okello tayari hapa, Depu tayari. Bwana Aurelio Depu, nyota wa zamani wa Petro Atletico de Luanda, lakini pia timu ya taifa ya Angola tulimuona pia faa vizuri kabisa. Tayari alishamalizana na klabu Young Africans na hivi karibuni tu wanaenda kumwaga wino. Kwa Yanga wamefanya maboresho katika kikosi chao ili kumaliza ligi wakiwa katika eneo zuri zaidi, na huu ni mwendo ambao wanahitaji kuendelea kuchukua ligi ya nyumbani na kuwadhoofisha watani wao, lakini pia kuendelea kufanya vizuri kwa ajili ya michuano ya kimataifa, kwa sababu Okello ukiangalia age yake, Depu ukiangalia age yake, ni wachezaji ambao bado wana umri mkubwa sana kucheza. So kama watakuja wataonyesha kilicho bora zaidi, unaweza kuiona Yanga sehemu kubwa.
Sahi.
Ukiangalia Diarra timu yao imeshatolewa, kuna ofa nyingi amezipata Yanga, sijui kama atazipokea, lakini wanarudi wote, kina Bakari Nondo, sijui kina Jobu, kina Baka, wameongezwa kina Maruf Chake, kina Damaro Kamara pale, alafu wameondolewa wengine pale.
Sahi.
Amesharejea Clement Mzize, Dube ule pale.
Alafu Simba wewe unaendelea kusuasua.
Alafu Simba wakati wewe unasema eti kwamba iko siku na sitakaa vizuri. Lini? Siku ni lini? Siku ni leo. Wenzenu wananchi wakiona huyu hapa ni garasa, hawana muda.
Hawana muda wa kusubiri.
Hawana muda wa kupata, wakipata hasara ni wao. Ile hasara wanajua wachezaji watakuja kufidia, na usajili ni gambling. Unaweza leo ukasajili mchezaji mzuri akashindwa kukupa kile ambacho unakihitaji, lakini leo unaweza ukamsajili mchezaji mbaya akakuofa kile ambacho ulikuwa unakitaka mwanzo. So wananchi Young Africans, Simba wanapaswa kuiga sasa hivi mengi ambayo Yanga wanafanya katika eneo la usajili.
Tutumie hiyo kauli Simba.
Simba wanapaswa kujifunza na kuiga kwa Yanga. Haupaswi kuwalea wachezaji. Budo Mutale anahangaika pale, hakupi namba yoyote uwanjani.
Sahihi.
Yanga asingesubiri yule. Yanga asingesubiri yule Budo Mutale.
Mapema tu angekaa tu.
Sio Budo tu, wengi tu. Yanga asingesubiri wale. Lakini Young Africans wao wako resi kweli kweli. Walishakata wachezaji 16, wakumbuka kipindi kile.
Wote. Kae kwa watu Bana Pasco, tumezungumza mengi sana ya kimichezo, natumai pia ulikuwa ni wasaa mzuri sana wa mengi ambayo yalikuwa yamejiri katika ngazi tofauti tofauti.
Wakajenga kikosi kipya.
Mimi ni Ernest Singano, sina la ziada. David Pasco, natumai umezungumza mengi na mengi na mengi. Next time nitakuja tena kuyachakata. Bana, bye bye. Endelea kufuatilia peji mbalimbali za mitandao ya kijamii kwa YouTube kule, Instagram, Facebook, lakini pia na TikTok.
Dakika 100. Masaa mangapi?